Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mwendelezo wa darsa yetu ya mustalahul hadithi katika kitabu cha Taisiru Mustalahil Hadith, na leo tuko katika kuelezea alkalamu ala mustadrakil hakim wa sahih Ibn Khuzaimah wa sahihu Ibn Hibban, maneno juu ya hiki kitabu kinachoitwa Mustadrakul Hakim na kitabu kinachoitwa Sahihu Ibn Khuzaimah na kitabu kinachoitwa Sahihu Ibn Hibban. Sasa maneno juu ya vitabu hivi, tukianza na kitabu Mustadrakul Hakim, huwa kitabun dhakhmun min kutubil hadith, nacho ni kitabu kikubwa miongoni mwa vitabu vya hadithi. Dhakara muallifuhu fihi al-ahadith as-sahiha, ametaja mtunzi wake ndani yake hadithi sahihi, allati ala sharti shaykhaini, ambazo ziko katika sharti ya mashekhe wawili. Namna walivyoweka sharti mashekhe wawili Bukhari na Muslim, ndio ametunga kwa aina hiyo, au ala sharti ahadihima, au wakati mwingine ametunga kwa sharti la mmoja wao kati ya Bukhari au Muslim. Walam yukharijaha, na wala hakuzikhariji, kama dhakara al-ahadith as-sahihata indahu, kama alivyotaja hadithi sahihi mbele yake. Wa in lam takun ala sharti wahidi minhuma, japo hazikuwa katika sharti la mmoja miongoni mwa maimamu hawa wawili. Kwa yawezekana akakhariji hadithi kwa sharti la mashekhe wawili au kwa sharti la mmoja wao, au anaweza akakhariji hadithi bila kuweko sharti linalotokana na hao mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Muabiran anha, ametunga hali ya kuwa ni mwenye kuelezea kunako riwaya hizo, bi annaha sahihatul isnad, ya kwamba riwaya hizo ni zenye mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wa rubama dhakara ba'd al ahadithi, na huenda akataja kwenye kitabu hicho baadhi ya hadithi allati lam tasih, ambazo hazijasihi, lakinahu nabaha alaiha, lakini pamoja na kutaja hizo hadithi ambazo hazijasihi amezindusha juu yake, hakuacha hivi hivi, kakuzindua wewe msomaji. Wa huwa mutasahilu fi tashihi, naye mwana wa chuoni huyu ni mwenye kuchukulia wepesi katika kusahihisha hadithi. Fayanbaghi an yutatabaa wa yuhkama ala ahadithihi, basi inapendeza zaidi kufuatilia hadithi hizi na kuhukumu juu ya hadithi zake, bima yaliqu bihaliha, kwa kile ambacho kinalingana na hali yake. Kwa kuwa kuna vitu kama hivyo, kaweka hadithi ambazo si sahihi. Sasa fayanbaghi an yutatabaa au an yutatabaa, inapendeza kufuatiliwa hadithi hizo, wayuhkamu ala ahadithihi, na kuhukumiwa juu ya hadithi zake, bima yaliqu bihaliha, kwa kile ambacho kinalingana na hali zake. Walaqad tatabaahu Dhahabiyu, na kwa hakika alimamu Dhahabi aliwahi kuzifuatilia hizo hadithi au kukifuatilia hicho kitabu. Wahakama ala akthari ahadithihi bima yaliqu bihaliha, na akahukumu juu ya hadithi zake nyingi kwa kile kinacholingana na hali yake.
Wala yazalu alkitabu bihajatin ila tatabbu'i wa inaya, hakikuacha kuwa kitabu kuna haja ya kukifuatilia, lakini pia kuna haja ya kuwa mwangalifu juu ya kitabu hicho. Ukifuatilia na kuwa mwangalifu. Hicho ni kitabu kilikuwa ni Mustadrakul Hakim cha Imamu Hakim. Lakini tuangalie maneno juu ya hiki kitabu cha Sahihu Ibn Hibban. Hadha alkitabu, kitabu hiki tartibuhu mukhtara, mpangilio wake umevumbuliwa. Falaisa murattaban ala alabwabi, haukupangwa kwa milango, wala ala almasanidi, wala hakikupangwa kitabu hiki kwa machegemezi, kwa sanadi. Walihadha, na kwa sababu hii, samahu takasima wal anwaa, Imamu mwenyewe amekiita kuwa ni kitabu at-taqasimu wal anwaa. Takasimu maana yake ni mgawanyo na aina. Walkashfu ala alhadithi min kitabihi hadha asirun jidda, na uwazi juu ya hadithi zinazotoka katika kitabu chake hiki ni mgumu sana, yani kuzitokezea wazi hadithi kutoka kwenye kitabu chake hiki ni jambo gumu sana, ni jambo zito sana. Waqad rattabahu ba'dhu almutaakhirin, na kwa hakika wamekipanga baadhi ya wale waliokuja nyuma, ala alabwabi, kwa milango wameweka ile faslu faslu, waliokuja nyuma, wanawazuoni wa nyuma wamekipanga kwa milango. Almutaakhiruna mfano nani? Huwa al-amiru Alauddini Abul Hasan Ali ibn Balban almutawaffa sana, alofishwa mwaka wa 739 Hijiria. Wasumia tartibuhu, na ukaitwa mpangilio wake Al-Ihsanu fi Taqrib Ibn Hibban. Kwa hiyo waliokuja nyuma ndio wakaja kukipanga kitabu hicho. Wa musannifuhu mutasahilu fil hukmi ala alhadithi bisiha, na mtunzi wake kitabu hiki Sahihu Ibn Hibban ni mwenye kuchukulia wepesi katika kuhukumu hadithi kwa usahihi. Lakinahu aqallu tasahulan min alhakim, lakini yeye ni mchache zaidi wa kuchukulia wepesi hadithi kuliko hakim. Hakimu amezidi mno katika kuchukulia wepesi juu ya suala la usahihi wa hadithi. Maneno juu ya Sahihu Ibn Khuzaima. Tutazame hiki kitabu Sahihu Ibn Khuzaima. Huwa a'la martabati min Sahihi Ibn Hibban, nacho kitabu hiki kiko katika daraja ya juu zaidi kuliko Sahihi Ibn Hibban. Lishiddati taharihi, kwa sababu ya ule ukali wa uchunguzi wake. Hata innahu yatawaqafu fi tashihi, mpaka hufikia yeye kutawakuf katika kuisahihisha hadithi, liadna kalami fil isnadi, kwa sababu ya neno dogo tu ambalo liko katika sanadi, katika isnadi. Yani anapokuta kwamba rawi ana jambo dogo, sasa yeye anatawakaf, anasimama katika kuisahihisha hadithi, ana stop, hawezi kupokea hadithi kwa jambo dogo sana, anatawakaf. Namba 4 huko chini, ukitaka kujua maelezo haya tazama katika Almasdaru Sabiq nafsihi, Almasdaru Sabiq nafsuhu, kitabu kile kilichotangulia, wa safhati nafsuha, na kurasa hiyo hiyo ya kitabu kilichotangulia hapo kutajwa, utakuta maelezo namna ambavyo mwanawachuoni huyu anatawakafu kuisahihisha hadithi kwa sababu ya neno dogo tu ambalo limesemwa juu ya hiyo hadithi. Sasa tutakoma hapa, lakini darsa inayofuatia tutatazama pia almustakhrajati ala sahihain. Lakini leo turidhike kwamba tumetazama maneno juu ya Mustadrakul Hakim na Sahihu Ibn Khuzaima na Sahihu Ibn Hibban. Tumeona kitabu ambacho ni Mustadrakul Hakim, namna gani yametiwa maneno katika kitabu hiko, lakini pia tumeona kitabu cha Sahihu Ibn Hibbani na namna ambavyo kumetiwa maneno katika kitabu hicho, na tumeona kitabu kinachoitwa Sahihu Ibn Khuzaima na namna ambavyo kumetiwa maneno juu ya kitabu hicho. Kwa hiyo tutosheke na vitabu hivi vitatu katika siku hii ya leo, ili baadaye tuje tuanze Almustakhrajatu ala Sahihain.
Kikubwa zaidi, ndugu mtazamaji, nachokuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainabu TV Nyashishi, kwani ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification, yani taarifa mara tu tutakapokuwa tumeweka darsa zetu hizi. Lakini pia usiache kushare kwenye magrupu ya Facebook au Facebook yenyewe katika grupu za WhatsApp. Usiache kushare pia Instagram, ili na wengine wengi waweze kupata faida. Wakipata faida wao kujua misingi ya hadithi, wewe una fungu lako, una thawabu zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kufanya hivyo. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.